Mambo mawili wafanye. La mwanzo, unajua wanawake Waislamu tuna tatizo, waanzishe saluni zao za Kiislamu.
Naam. Naam. Haja hiyo ipo kwa sababu hata mimi mwenyewe nimefanya utafiti katika saluni moja Dar es Salaam, katika moja ya moli Dar es Salaam.
Haja hiyo ipo kwa sasa. Ndio.
Nilikuwa na sahibi yangu Bwana Twalib.
Ndio.
Tumepita pale saluni, tukashikwa, lazima tusimame.
Ndio.
Mimi nikamwambia mimi na udhuru, nikamwacha kijana wangu. Anambia shekhe, nimeingia kule ndani. Kule ndani kuna chumba, kuna AC, kuna matunda, kuna kila kitu. Nimwambia huduma, massage, full massage, kila kitu, scrub, kila kitu, shilingi 100,000.
Ndio.
Lakini ananiambia ule dada, nikitaka na huduma nyingine nimalize shahawa zangu yani 150,000 unamaliza kila kitu.
Pia zipo. Kuna saluni moja mwanamke ndo anakuja kwanza anakuweka kama hivi, halafu anakunanilia nywele, anakuosha
Anakuweka kifuani.
alafu tena ekesha anakukamata humu, anakukamata humu, alafu tena ndo unakwenda kukatwa nywele. Kwa hivyo sasa hiyo ni mambo ambayo yameharamishwa na ni mambo ambayo tunaiga kutoka Ulaya. Na kuna jambo wanaume pia wanalo, na hili ni haramu, nafikiri watu wengi hawajui.
Naam. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qazai, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka panki, kwamba nywele zako huku ziko kubwa, hapa umenyoa hapa zote.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Na vijana wa siku hizi wanaume wote ndo fashion kiduku, fashion zimo hata katika masalun fashion za sasa.
Naam. Viduku. Naam. Naam.
Mtume naha amekataza katika hadithi iliyokuwa sahihi, na hata katika Biblia vile vile anasema msiweke denge ya nywele zenu, zile nywele zenu msikate denge.
Naam. Naam.
Ndio zamani tukata ukataji wa denge. Kwa hivyo haya mambo yote haya watu wanaiga kutoka Ulaya.
Naam.
Manake mtu akiweka saluni yake anachukua nani zile sample za saluni kutoka Uingereza, Marekani, anaziweka pale za kikafiri, anawafanyia Waislamu.
Naam.
Na huku kwenye masaluni huku anachukua mambo ya watu waliokuwa si Waislamu wanaweka. Kwa hivyo iko haja sasa ya wanawake Waislamu, mabanati wale masheikhati wa Kiislamu, wenye kutoa mihadhara Waislamu na nini, watafute saluni zao za kike ambazo zitakwenda katika maadili. Hata sisi pia tutakuwa tumefurahi kupeleka wake zetu pahala ambapo tunaamini. Alafu itakuwa ni demonstration, kwa sababu wazungu wao wanatangaza haya mambo yao kupitia katika radio, TV, mitandao, na mitandao yote ni yao.
Naam.
Kwa hivyo tukikaa tu tukizubaa, basi tutakuja kuona mwisho jamii yetu imeharibika moja kwa moja.
Naam. Tumezungumza mambo mengi sana katika mapambo, lakini moja ambalo naliona ni hatari zaidi, sauti ya mwanamke.
Ndio. Ndio.
Hatukuizungumza.
Sauti ya mwanamke katika hali ya kawaida, sauti ya kawaida, salamu alaikum wa alaikum salam, basi inaruhusiwa.
Aikaze kaze kidogo.
Lakini aikaze. Lakini akianza kuiregeza, na hili ni jambo ambalo kwa kweli ninasikitika sana, kwa sababu mwanamke kwa mfano akianza kuimba mashairi, hawezi kuimba mashairi mpaka aregeze sauti, sababu anaghani pale, na akighani ile ni sauti ambayo ya matamanio.
Naam. Naam. Naam.
Na tunaona wanawake wanaimba mashairi na maskulini, wanawake wanaimba mashairi mahala mbalimbali, kwani wanaume hawapo? Tena wanaume wenye kughani wako wazuri zaidi.
Naam.
Kwa hivyo mwanamke kwanza anapotakiwa azungumze na mwanamme, azungumze kwa sauti iliyokuwa madhubuti, na sheria yake kama hii, akipita kwa wanaume wako wengi au yuko mmoja, hasa akiwa mmoja asimtolee salamu, aseme tu mwenyewe salamu alaikum moyoni. Naona kwa sababu inaogopewa pale akimtolea salamu na ile alaikum salamu nikupeleke wapi na nini, italeta shari. Naona. Na mwanamme asitake kujibiwa salamu yake na mwanamke. Akishamtolea salamu asalamu alaikum, basi asisubiri wa alaikum wasalam. Lakini tena sasa hivi manake iko ukishamtolea salamu alaikum salamu, hujambo, sijui unakwenda wapi. Na zaidi ya hilo pia kuna mambo ya lifti. Ukiacha bodaboda ambao wao ndo kazi yao, lakini kuna wanawake maalum kazi yao wanaomba lifti maalum za gari ambazo hawazijui.
Naam. Naam.
Na hayo mambo yanayozungumza mabaya mabaya mara nyingi yanatokana na masuala hayo, kuwa na tamaa tamaa sana manake.
Naam.
Na watu wale wenye Vespa, hebu wachunguze, si ahlabu kuwachukua wazee wazee au kuchukua wanaume au watoto wadogo wale wanaosubiri gari.
Au kuwachukua wanaume. Sawa. Naam.
Utakuta mtu na Vespa yake kabeba mama hili anaburura, Vespa inatikisa, huyu uko dada anaye.
Lakini anaye.
Sasa haya pia ni mambo ambayo yani jambo lolote ambalo wewe una wasiwasi takutia katika fitna liache.
Naam.
Kwa mfano mimi nitakuza kitu kimoja tu, wewe si una Vespa, una gari, mwanamke shilingi 500 tu sasa hivi ndo nauli, basi kashakusimamisha, simama, mpe 500, wenda zako, utakuwa katika safe side, si hana pesa, basi atapanda daladala na wewe nenda zako, imekwisha, ushamsaidia.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa ukimweka nyuma mkiwa mko karibu sasa, basi hii inaleta fitna na ndio ilosababisha jamii yetu ifikie pahala hapa.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, huu ni Sheikh Musa Ame ambaye tunaendelea kustafidi na mambo mbalimbali, na kwa kweli haya tunayozungumza ni yale ambao mmetutuma tufikishe kwenye jamii kupitia kituo cha Al Fatah TV Online, na sisi hapa tuko na shekhe na tumejaribu kuyadadavua hapa. Lakini shekhe, pia miongoni mwa mambo ambayo yameenea katika miji yetu, hizi saluni za kike.
Ndiyo. Ndiyo.
Subhanallah, unakuta saluni ya kike lakini wanaofanya kazi pia mnadhani wanaume, wanahudumikia wanawake.
Ni wanaume, ni wanawake
Subhanallah, utasikia wanawake hawataki kuhudumikiwa na wanawake wenzao.
wanataka kuwa na wanaume.
Yupo mle ndani kijana, sasa huyu hodari anajua kusuka, anakwenda pale anasukwa na mwanamme, anasafisha kucha na mwanamme, anafanyiwa mambo yale yote na mwanamme. Hii ni hukumu yake?
Hii ni haifai, kwa sababu masuala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la tadkhulu ala nisa, msiingie kwa wanawake.
Naam.
Unaona, sasa mtu mmoja akauliza, raaita in kana alhamwa, unaonaje kama mimi nitaka na shemegi yangu, tuko na shemegi tu maana tunaongea.
Naam.
Mtume sasa akasema alhamwa almaut, kukaa peke yako na shemegi yako ni mauti. Mauti maana yake ni jambo ambalo utaikaribia zina au utauliwa.
Ni hatari. Naam. Naam.
Sasa hayo masuala ya mwanaume na wanawake kuchanganyika pamoja, pia mimi niombe serikali kupitia Wizara ya Elimu kujitahidi kuongeza skuli za wanawake watupu. Kule Tanzania bara shule zinazofanya vizuri ni za kanisa, nazo ni za wanawake watupu.
Naam. Watupu. Naam.
Sisi Waislamu tunashindwa wapi?
Naam.
Ambao sisi ndo tuna kitabu sahihi zaidi kuliko kile.
Naam.
Lakini ikiwa we mwanamke unakwenda kuhudumiwa na mwanamme katika masuala ya faragha, ya nywele, masuala mengine, basi hapo unaingia katika mtihani. Ukiwa unahudumiwa katika masuala ya kukata nywele ni haramu moja kwa moja, sababu mwanamke atakugusa na haitakiwi mwanamke kugusana na mwanamme. Atakuhudumia mwanamme vile vile, atakukaa mwanamme na mwanamke peke yao faragha pia ni haramu, hata kama ni mchumba wako. Mara nyingi ukienda Jamhuri Garden na ndio utakuta wikaka hapa, wikaka hapa, wikaka hapa. Siku nyingine wana buku moja wamekamata.
Ikiwa ni mwalimu wa madrasa,
Haifai hata awe ni mtu anasomesha shekhe. Mtu mmoja akasema kwamba haifai hata kama mwanamke ni Bibi Mariam na mwanamme ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allah, la yajuz.
haifai. Na siku moja mimi nilikuwa na darsa, ndo watu wote washaondoka, kabaki mtu mmoja. Nikamwambia leo tunavunja darsa, maana na mimi ni binadamu vile vile.
Naam. Allahu akbar.
Utasomesha, utakaa hapo karibu karibu, lazima utapoteza tu, utapoteza majaka, mara utakuja kwenye ndoa, mara utakuja kuta mambo yashafanya nini, yashaharibika.
Naam. Naam. Shahari. Naam.
Kwa hivyo mimi nawahimiza pia Waislamu, sijui kule Jamhuri Garden unaenda kufanya nini, kusoma we na mwenzio kweli yani utafahamu wewe una akili gani. Wewe mwanamke yupo hapa, uko hapa, mko na buku wawili mnasoma, hakuna somo hapo litakalofahamika, wala hakuna masomo, mnaikaribia zina.
Na miongoni mwa mazoea ambayo sasa yameenea katika jamii zetu na sasa yanaonekana ni ya kawaida, mwanamke na mwanaume kusalimiana kwa kupeana mikono.
Kwa kupeana mikono.
Hii katika dini inazungumziwaje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu kuchomwa shindano katika mkono wake ya moto, hiyo ni bora zaidi kuliko kupeana mkono na mwanamme ambaye ni si maharimu wake.
Sawa sawa. Naam.
Na nchi za Kiislamu nafikiri viongozi wetu pia tunatakiwa tuwaelimishe, kwa sababu wao pia ni wanafunzi wetu katika dini, ni viongozi wetu lakini ni wanafunzi wetu katika dini, watakuja kutuliza akhera pia.
Naam. Naam.
Unataka kutoa zawadi, haina tatizo. Unataka kutoa zawadi wapo wanawake na wanaume, kaeni wewe hapa mkubwa, tafuta na mwanamke yoyote.
Naam.
Zawadi za wanawake anatoa nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Na za wanaume anatoa nani?
Mwanamme, imekwisha story.
Mwanamume.
Kuliko kwenda kukamatana mkono. Ile kukamatana, maka wewe hujui nini kipo, lakini ile kukamatana tu mkono na mwanamke ni jambo ambalo ni haramu, linasababisha shetani wewe kuanza kukuattack. Utakapomkamata tu mkono, bilisi kama 10 15 washakuingia. Si lazima wakuharibu pale pale, watakufuata nyumbani, utakwenda nao na ukamkamata mwingine na mwingine na mwingine, na mwisho ndo unakuta unapotea. Kwa hivyo kupeana mikono wanawake na wanaume ni jambo ambalo halifai, na tutayarishe utaratibu wa kupeana zawadi bila ya kupeana mikono. Kama kuna hitajika, mwanamke unampa zawadi yake tu tayari, unampa anachukua. Lakini kama italazimika kumpa mkono, basi mwanamke ampe mkono mwanamke mwenzake na mwanamme ampe mkono mwanamme mwenzake, kwa sababu katika mwanamke scientifically anaathiriwa zaidi akiguswa. Mwanamme athari yake iko katika kutizama jicho. Mwanamme kwa jicho ndo lenye athari kubwa. Ndo maana wanawake wakaambiwa wavae hijabu, sababu ukimtizama tu tayari umeme tayari unajipanga na mashine zinapiga zenyewe kwa kutizama tu. Lakini mwanamke akianza kuguswa basi kwisha.
Kwisha.
Na ndio maana wale katika wale madisco manini, atachukua mwanamke atacheza, atamkumbatia, anamaliza tu kila kitu tena, kwa sababu ule ndo ufunguo wa shetani.
Naam.
Funguo wa shetani. Na Mtume sasa anasema akiwepo mwanamke na mwanamme, basi watatu wao ni shetani. Hasa wakipeana mkono, shetani pale ndo anaanza kufanya ile kazi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo watu wengi wanafanya, lakini nafikiri tuna haja ya kubadilika. Na lengo na mazumuni ya mazungumzo haya si kuwalaumu watu, lakini kuwafundisha.
Naam. Taba.
Ni kuwafundisha kwa sababu hata akhera tutakapofika nao watatulaumu, watatuambia nyewe mlikuwa mkijua, kwa nini hamkutuambia?
Naam. Tuambia. Asante. Tukushukuru sana na mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Kikawaida hasa na mafundisho hawezi kuwa mtu muumini wa kike wala wa kiume Mwenyezi Mungu na mtume wanapolikataza jambo wewe ukafanya khiari kulitekeleza. Sheikh amezungumza mengi hapa, basi ni wajibu wetu yale ya kufanyia kazi tukayafanyia kazi, na yale ya kuyaacha basi tukayaacha moja kwa moja. Kwa dakika moja Sheikh, kwa mujibu wa mazungumzo yetu hii, ungependa kumalizia na jambo gani?
Napenda kumalizia kwamba tuweke mbele elimu ya Kiislamu. Na sikatai, mimi ni mwanasayansi, ni shehe na ni mwanasayansi, ni mwalimu wa physics. Sikatai maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini tuyatumie maendeleo hayo Kiislamu.
Naam.
Tunapokuwa na simu zetu, chukua nani, tafuta makurai pale watatu wanne, tia, unapata muda unafanya nini?
Naam.
Unasikiliza Qur'an.
Taba, aiwa.
Hadithi zimo sasa hivi kwenye mtandao, chukua hadithi soma, chukua Qur'ani soma, mashehe wapo, tafuta shehe moja baada moja sikiliza. Lakini redio zetu na TV zetu za Kiislamu kwa kweli hizi ndo zitakazotuokoa.
Naam.
Kwa hivyo muda mwingi, kwa sababu haya hutoyapata katika TV yoyote isipokuwa zile ambazo ziko katika maadili ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tushajihishane sana kuziendeleza kwanza TV za Kiislamu, kutoa sadaka zetu katika TV hizi, kwa sababu katika sadaka yako ndio inafikisha watu wengi kupata nani.
Naam. Naam. Naam.
Ukipata watu 1000, mfano umetoa sadaka ukatafuta umeme wakapata mawaidha watu 1000, kwa hivyo na 1000 na 1000 na kila watakao kwenda nao unapata faida.
Mashallah.
Lakini vile vile tuzisikilize, halafu tuzisikilize mbele ya wazee wetu kama swala linamhusu mzee, mbele ya mkeo vile vile kama swala linahusu mke. Kwa mfano mke ndo havai na wewe huwezi kumwambia, unajua wanawake wametuzidi kweli kweli.
Naam.
Sasa kama huwezi kumwambia, basi hebu fungua hii Al Fatah TV, mwambie kuna shekhe kidogo anazungumza, atajua kama vijembe unampiga piga, lakini ushafanya nini?
Naam. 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 Umefikisha.
Ushafikisha ujumbe.
Naam.
Kwa hivyo msikose kututizama tena na kutusikiliza tena katika makala zetu nyingine zitakazokuja inshallah. Kheri kubwa itapatikanwa, na hii kheri ni ya kukusababisha wewe kupata faida duniani na kupata pepo akhera.
Naam.
Hakuna kitu chochote ambacho kitakupa pepo isipokuwa kufuata dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na kwa vile msingi wako wa kupata pepo ni kusikiliza hii TV, basi nakuomba tuwe pamoja katika vipindi vinavyokuja.
Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi mtazamaji, hatuna la ziada. Sehemu ya kipindi chetu leo tukizungumzia mapambo yanayofaa kwa kina mama na yale yaliyokuwa ni ya haramu. Nataraji umesikia vizuri, Na tukutakie kila la kheri katika utazamaji wa vipindi vinavyoendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.